Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin, wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu, wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu arsalahu Allahu bil huda wa dinil haqqi liyudhhirahu ala ad-dini kullihi walau kariha al mushrikun. Bismillahir rahmanir rahim. Alam tara kayfa fa'ala rabbuka bi ashabil fil alam yaj'al kaydahum fi tadlil wa arsala alayhim tayran ababil tarmihim bihijaratin min sijil faj'alahum ka'asfin ma'kul. Tunasoma Suratul Fil leo. Suratul Fil nayo imeteremshwa Maka kabla ya Hijra, ina aya 5. Utangulizi kabla ya kuisoma sura yenyewe, Sheikh anasema Suratul Fili makkiyatun, Suratul Fil iliteremshwa Maka. Wa hiya tatahaddathu an qissati ashabil fil. Maudhui iliyomo kwenye sura hii inazungumzia kuhusu tukio la jeshi ambalo askari wake walikuwa wanawatumia ndovu, wanyama badala ya farasi, ngamia. Wao walikuwa wamewafundisha ndovu wanatumika katika shughuli za kijeshi. Kwa inaitwa ashabul fil, wenye tembo, yani ni jeshi lilokuwa linatumia tembo au ndovu. Hina qasadu hadama alkaabati almusharrafa, hadithi ya jeshi hilo ni pale walipokusudia kwenda kuivunja Alkaaba tukufu. Farada Allahu kaidahum fi nuhurihim, Allah vitimbi vyao walivyovipanga akawarejeshea wenyewe. Watu wa mjini wanasema ikala kwao. Wahama baitahu min taslitihim wa tughyanihim, Allah aliwaangamiza watu wa jeshi hilo akaihami nyumba yake kutokana na mashambulizi yao na upotovu wao. Alkaaba imebakia salama na jeshi lilokuwa lina nguvu likaangamia. Wa arsala ala jaishi Abrahatil Ashram, Allah aliwatumia watu wa jeshi la Abraha. Abraha ndo huyo jenerali wao ambaye ndo alikuwa anaongoza nchi ya Yemen wakati huo, lakini Abraha ni Mhabeshi, na zama hizo dola ya Uhabeshi hiyo hapo Ethiopia sasa ilikuwa ina nguvu sana, ina na makoloni yake katika maeneo kadhaa. Kwa hiyo Yemen ilitawaliwa na Waethiopia Wahabeshi ambao walikuwa ni Wakristo. Gavana wa hiyo Yemen ambaye amri zake anachukua Uhabeshi ndo walofanya jaribio la kuivunja Al-Kaaba. Kwa hiyo Allah aliliangamiza jeshi la Abraha akainusuru Al-Kaaba, ipo mpaka leo, na mission ya Abraha ikavia. Kwa hiyo arsala ala jaishi Abraha al-Ashram, Allah aliwatumia watu wa jeshi hilo la Abraha al-Ashram wa junudihi, na jeshi lake kwa ujumla. Adhafu makhluqatihi, aliwatumia viumbe wake dhaifu katika viumbe wake Allah. Yani hivyo hao viumbe aliyowatumia kama jeshi aliyowatumia Allah ni viumbe dhaifu sana, wakenda wakaliangamiza jeshi kubwa sana la Abraha. Wahia, na jeshi lenyewe alilolitumia Allah, at-tayr, ni ndege, allati tahmilu fi arjuliha wa manaqiriha hijaratan saghira, ndege ambao walikuwa wamebeba katika miguu yao na kwenye midomo yao vijiwe vidogo vidogo. Ni ndege hawa wadogo wanaojenga mijini hawa, sijui wanaoita vibadi mchele au wale wanaoitwa wengine mbiliwili, size kama ile. Wakapewa vijiwe, kila ndege kachukua vijiwe vitatu, Kwenye miguu yake miwili kashika kila mguu kijiwe kimoja na kimoja kakamata mdomoni. Kwa hiyo kila ndege alipangiwa auwe askari watatu, na kila ndege silaha yake aliyobeba haikupotea bure. Kwa hiyo kila ndege kapiga watu watatu. Ni ndege wadogo na walikuwa wamebeba vijiwe vidogo vidogo saizi ambayo wao walikuwa wameweza kuvichukua kwa miguu yao na midomo yao. Walakinaha, lakini vijiwe hivyo pamoja na udogo wake, ashaddu fatkan wa tadmira, vilikuwa ni viripuzi vikubwa mno na vinaangamiza vibaya sana. Mina risasati alqatila, kuliko haya makombora ya watu ya sasa yanayoua, yanayoangamiza miji. Ndege akikiachia kijiwe kikimpiga muhusika, hapatikani hata sura yake, huyo mtu alikuwa yukoje, au maiti hii ilikuwa ya nani, hajulikani. Hata ahlakahumullahu wa abadahum an akhirihim, walipigwa jeshi hilo na ndege waliotumwa na Allah mpaka jeshi likaangamizwa lote, hakubakia hata mmoja. Wote waliotoka Yemen kuja Maka kuvunja Al-Kaaba hakurudi hata mmoja, pamoja na Abraha mwenyewe. Wakana dhalika alhadathu tarikhiyu, tukio hili la kihistoria lilikuwa alhamu, tukio ni muhimu mno. Tukio hili muhimu la kihistoria fi ami miladi sayyidi alkainati Muhammad ibn Abdullah, lilitokea tukio hili katika mwaka aliozaliwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, mtoto wa Abdullah, sanata 70 wa 500 miladia, ilikuwa ni mwaka wa 570 huu wa Kikristo ambao sasa ni 222. Mwaka 570 ndo lilitokea tukio hilo. Wakana min a'dhami irhasati addallati ala sidqi nubuwatihi sallallahu alayhi wasallam. Tukio hili lilikuwa ni vidokezo muhimu, ni katika vidokezo muhimu vya kihistoria vinavyoonyesha ukweli wa mtume huyu Muhammad sallallahu alayhi wasallam na utukufu wake. Bismillahir Rahmanir Rahim. Tunaianza kusoma sura hii kwa kutanguliza jina la Allah mwenye kuneemesha neema kubwa kubwa na mwenye kuneemesha neema ndogo ndogo. Alam tara kaifa faala rabbuka bi ashabil fil. Imeanza aya yake ya mwanzo kwa mtindo wa swali, kama Allah anauliza swali. Hukuona namna Mola wako alivyowafanya watu wa jeshi la ndovu? Na hii hukuona kama anaulizwa Mtume sallallahu alayhi wasallama, au unaulizwa wewe unayesema haya maneno sasa hivi? Si kama wakati huo ulikuwepo, lakini ni uslubu tu wa lugha ya Kiarabu. Wewe taarifa hii hujaipata katika kumbukumbu zako moyoni mwako, jambo hili hujalisikia? Kama umelisikia unalo, unaonaje? Vipi walivyofanywa hawa jamaa, nguvu waliokuwa nayo na ubabe wao. Alam tara, hukuona au huoni, hufahamu, kaifa faala rabbuka, vipi alifanya Mola wako, bi ashabil fili, kuwafanyia watu wa jeshi la ndovu. Alam yaj'al kaidahum fi tadlilin, kwani Allah si amejalia njama yao yote walioipanga, mkakati mzima wa kutekeleza ile operation yao, si Allah aliifelisha ikaishia katika felia? Hawakufanikiwa. Wa arsala alaihim tayran ababil, na Allah aliwatumia vikundi vikundi vya ndege. Yani wale ndege hawakuja kwa fujo bila ya nidhamu, walikuja kwa nidhamu maalum, wanakuja kwa hisabu kadhaa. Kama watakuja 10, basi ndege 10 wanakuja. Kwa hiyo ndege 10, kila mtu anatakiwa apige watu watatu, ina maana 10 mara 3 30, watu 30. Ndege 10 wakishamaliza kutupa silaha zao wanaondoka, wanakuja wengine, mpaka idadi ya ndege na silaha walizokuwa nazo ikamalizika na idadi ya jeshi imeisha.
Ndio hiyo ababil. Kulikuwa kuna formation maalumu ameipanga Allah ya mashambulizi ya anga dhidi ya hili jeshi la ardhini. Mtindo wa mapambano uliokuwepo ni kama kwa vita vyetu vya kisasa, watu chini wametumia vifaru, ndo wale tembo. Manake ndovu anavunja hata nyumba, anatumiwa kuvunja majengo, hapigiki tu kwa ngumi na silaha ndogo ndogo. Sasa kifaru kinaweza kikapita msikitini kwetu hapa, kikatokea huku, kikapanda, kikapindukia upande wa pili, kikaangusha kila kitu. Na kifaru hukipigi kwa SMG, kinaendelea na safari yake tu. Kwa hiyo kuna silaha maalumu ya angani ndo kinaweza ikapiga kifaru. Kwa hiyo hawa nadhani wenzetu wanafanya research, wanasoma hivi vitu, wananufaika navyo, wanapiga hatua za maendeleo. Kwa hiyo Allah kaona nguvu ya jeshi la Abraha ni kubwa. Watu wa Maka ambao silaha zao kubwa ni panga za kushika mkononi wasingeliweza ili jeshi. Allah akalihami mwenyewe nyumba yake, akatuma vikosi vya angani vikafanya mashambulizi dhidi ya jeshi kubwa kama hilo. Wa arsala alaihim tayran ababil, Allah aliwatumia watu wa jeshi la ndovu vikundi vikundi vya ndege vilivyopangika mashambulizi yake kwa nidhamu maalum. Tarmihim bihijaratin min sijil, hawa ndege walichokifanya waliwarembea askari hawa waliopanda ndovu kwa vijiwe maalum vya motoni, vijiwe vya udongo, lakini vimesarifiwa kama ni silaha ya maangamizi. Askari akishika bomu mkononi mwake halina madhara, unaona, halimdhuru, mwenyewe analitia mkononi, anatia mfukoni, anaenda zake vitani. Lakini akichomoa fyuzi akalitupa huko linakoangukia, si ndio mnaona athari yake inavyokuwa? Kwa hiyo ndege wamebeba vijiwe hivi vya udongo, havina madhara nao, lakini akikiachia kule kinakoanguka ndo kinakosababisha maafa. Tarmihim bihijaratin min sijil, hawa ndege walikuwa wanawarembea watu waliopanda ndovu kwa vijijiwe hivi vya udongo wa motoni, vimesarifiwa kama silaha. Faj'alahum ka'asfin ma'kul, athari ya vijiwe hivyo kwa wale walioshambuliwa navyo, Allah akawajalia kama makapi makapi tu ya vitu vilivyoliwa vikatapikwa au vikawa kinyesi. Yani anapigwa mtu kwa hicho kijiwe utosini, kinamuangamiza yeye na mnyama wake aliyepandia. Maangamizo ambayo halafu akipita mtu kuangalia hawezi, kama hakuona hawezi kujua kwamba huyu ni mtu alikuwa akapandia mnyama. Yani anateketea mtu na mnyama wake aliyepandia. Tukuta tu hapa sikuna takataka gani, sijui kinyesi, matapishi au vipi. Ndio hiyo fajalahum kaasfi maakul. Asfi maakul, labda kama mnyama vile punda kala majani alafu akenda haja, si unaona gololi gololi zake anazotoa. Wewe unaweza ukadefine pale kala majani ya mti gani? Akishakunya au awe katapika, unaweza kujua kala majani ya mti gani? Hata majani yenyewe huyajui tena. Kwa hiyo na hawa watu baada ya kushambuliwa hapakuwa panatambulikana kitu. Bismillahir Rahmanir Rahim. Kwa jina la Allah mwingi wa rehema mwenye kurehemu. Alam tara kaifa faala rabbuka bi ashabil fil, yani alam yablughuka ya Muhammadun wa ta'lamu ilman yaqina, haijakufikia hii habari ewe Muhammad na ukajua elimu ya yakini ya uhakika, kaannahu mushahadu bilaini, kama kwamba elimu yenyewe ya jambo hilo wewe uliishuhudia kwa macho yako. Yani tunakupa taarifa, bila shaka ushaisikia, kwa sababu hili tukio lilikuwa ni maarufu duniani.
Hata kabla ya kushuka hiyo Qur'ani, kwa sababu tukio lilitokea mapema. Tunaambiwa mwaka alozaliwa Mtume, inawezekana mwaka huo limetokea hilo tukio, yeye hajazaliwa, au limetukia tukio kama keshazaliwa, yeye hajui, bado mdogo. Lakini taarifa ya tukio hili ilikuwa imeenea kwa sababu waandishi wameandika, watangazaji wakatangaza. Ni tukio lililotokea live, watu wameliona na waliokuwa mbali wamesimuliwa. Kwa ilikuwa ni tukio ambalo ni maarufu. Kwa hiyo elimu ya hili jambo wewe hujaipata, hujasikia, bila shaka kaipata, kasikia, inazungumzwa sana. Kwa hiyo alam yablughuka ya Muhammadun, haijakufikia ewe Muhammad taarifa. Wataalamu ilman yaqina, na ukawa una ilmu ya yaqini, yani unajua fika kilichotokea. Kaannahu mushahadu bilaini, tukio lenyewe kama limeonekanwa kwa macho, watu walivyolizoea, wanavyosimuliana. Madha sanaa Allahu alazimu alkabiru, nini alichofanya Allah mkuu mkubwa, bi ashabi lfili, kuwafanyia watu waliokuwa na jeshi lililokuwa linawatumia ndovu waliokuwa wana mafunzo ya kijeshi. Alladhina, askari hawa na wanyama wao, qasadu al-i'tidai ala albaiti alharami, walikusudia kuifanyia uadui nyumba tukufu ya Alkaaba. Qala almufassiruna, wanasema wanawachuoni wa tafsiri ya Qur'ani, mashekhe waliotafsiri Qur'ani, wanasimulia kisa cha tukio hili kilikuwa hivi. Ruya, imesimuliwa anna Abraha al-Ashram, kwamba huyu bwana Abraha al-Ashram Muhabeshi huyu, Malikul Yaman, ambaye ndo alikuwa kiongozi wa taifa la Yemen. Huyu Abraha al-Ashram bana kanisatan bi Sanaa, alijenga kanisa lake kubwa pale Sanaa. Sanaa ndo mji mkuu wa Yemen, nadhani mpaka sasa. Sanaa, Sanaa Yemen. Kajenga kanisa kubwa. Ni kile choyo tu cha kibinadamu. Unaona hawa watu wa Maka wanafaidika sana kupata wageni kutoka pande zote za dunia, wengi mno. Kwa hiyo kwa watu wenye dunia yao wanaona hii ni fursa nzuri sana ya kiuchumi. Wakija wageni hawa tunafanya biashara sana, kuna mambo ya visa, kuna hivi na hivi. Musimu huu wa ibada Maka wanatengeneza pesa nyingi sana. Kwa nini pesa ile isije hapa kwetu? Ndio hesabu za huyo mfalme. Abomoe Alkaaba, na kwa sababu mazingira yenyewe ya Maka yako ovyo ovyo tu, pahala jangwani jangwani, hakuna maendeleo. Yeye ni mtu mwenye dola yenye nguvu, atajenga jengo la kisasa kwa wakati huo litakalokuwa na mvuto na lina accommodate watu wengi, halafu watoe tangazo duniani hija ifanyike Yemen badala ya Maka. Unaona? Maka imejengwa kwa ajili ya ibada, kumwadhimisha Allah tangu hapo ilipoasisiwa, kabla hakujawa mji. Kwa hiyo akaliona Abraha ni jambo jepesi tu kubadilisha mahala pa kufanya hija, nitawatangazia watu duniani badala ya kwenda Maka waje wafanye hija zao Yemen. Kwa hiyo huyu bwana akafanya hivyo, katumia gharama kubwa, akajenga kanisa lake, kwa sababu yeye ni Mkristo, akajenga kanisa lake kubwa, jengo ambalo kwa wakati huo ndo la kisasa, akatengeneza mazingira na miundombinu vizuri. Wa arada an yusarrifa ilaiha alhajija, lengo la kujenga kanisa hilo alitaka abadilishe nafasi au sehemu ya kufanya hija. Mahujaji wote wanaokusudia kufanya ibada hapa Maka, ibada imehaulishwa kutoka Maka, itafanyika Sanaa. Ndo lengo la Abraha. Taarifa zikafika Maka, zikawaudhi sana watu wa Maka kwamba huyu jamaa jeuri yake imekuwa kubwa, jeuri ya kipato. Fajaa rajulun min Kinana, akaja mtu mmoja Mkureshi wa Banu Kinana, ukoo wa Kinana, sio huyu katibu wetu wa CCM. Si kuna Bani Fihri, Banu Kinana, Banu Kilabi, sijui nani, kabila za Makureshi hizo. Mtu mmoja Mkureshi wa kabila ya Kinana, yeye mwenyewe hakushauriana na mtu, akenda zake mpaka Sanaa, Yemen, kwenye hilo jengo. Wataghawata fiha lailan, akenda haja kubwa mle ndani ya hilo jengo jipya usiku. Walataha bijidraniha bin najasa, ile najisi yake akapakapaka kwenye kuta za hilo jengo. Mwenyewe kisha jenga jengo nadhifu, huyu jamaa akaona alipake kinyesi. Ihtiqara laha, dharau tu, kuonyesha ule kumdhalilisha aliyekuwa na dhamira ya kulitumia hilo jengo kwa ajili ya hija. Basi akafanya tu dharau yake mwenyewe, akapaka paka kinyesi, alafu akaondoka. Faghadhiba Abrahatu, Abraha kulipokucha na kupata taarifa akakasirika, akatuma wapelelezi wake, nani kafanya hivi? Na watu mjini wasema tulimuona Mkureshi mmoja jana anazunguka zunguka maeneo haya, bila shaka ndo aliyefanya kituko hichi. Na yeye mwenyewe akaona kwa sababu anataka kuwanyang'anya Wakureshi, akaamini ni kweli Wakureshi ndo walokuja kufanya kituko hichi. Sasa hapo ndo alipotia nia, mimi nilikuwa nataka nitoe tangazo tu watu waje wafanye hija hapa, Kaaba yao niwaachie, lakini sasa kwa kitendo walichonifanyia ninaenda kuivunja na destroy pote pale. Wanaotaka kufanya hija watakuja huku wakitaka wasitaki. Arrogance of power, kiburi cha madaraka kikamsukuma afanye hivyo. Wahalafa, akaapa yamini Abraha an yahdima alkaaba, kwa kitendo walichonifanyia Makureshi, Alkaaba naenda kuibomoa. Mwanzo hakuwa na nia ya kwenda kuibomoa, lakini kwa kitendo kilichofanywa na mtu mmoja, wala hakushauriana na watu, sio kwamba hiyo ilikuwa ni agizo la Maka yenyewe. Ni rai ya mtu mmoja mwenyewe kwa maamuzi yake kafanya. Abraha akasema ninakwenda kuibomoa Alkaaba, watu wanaopenda kuhiji watakuja kuhiji Sanaa kuanzia sasa. Mazingira hapa mazuri, mazingira rafiki, watafanya ibada zao kwa raha. Wajaa Makkata bijaishin kabirin ala afyalin, Abraha akaingia Maka, katoka Yemen mpaka Maka, kaenda na jeshi kubwa lenye askari wengi, wametumia wanyama, yani vipando vyao ni tembo au ndovu. Afyal ni jamii ya neno alfil moja, afyal wengi. Yatakaddamuhum filun huwa a'dhamu alfila, aliyekuwa mbele anayeongoza msafara ni tembo mkubwa wao, yani hilo bonge kabisa ndo lilikuwa limewekwa mbele, na bila shaka anayeliendesha anakuwa na yeye ni mkubwa kabisa katika cheo chake kwenye jeshi la Abraha. Akasonga mbele huyo, mbele yake hakuwezi kupita kitu, ila lazima yeye atavunja, atabomoa tu. Falamma wasala qariban min Makka, jeshi lilipofika karibu ya Maka, halijaingia Maka yenyewe, walipofika Abraha na jeshi lake karibu ya Maka, farra ahluha ila aljibali, watu wa Maka walivyoona msafara wa jeshi kubwa kama hilo hawajapata kuona, wenyeji wa Maka wakakimbia milimani. Maka imezungukwa zungukwa na milima, wakatoka mjini kwao na majumbani mwao, wakasema shambulizi hili hatujapata kuona na uwezo wa kuresist jeshi hili hatuna. Wakakimbilia milimani. Khaufan min jundihi wa jabarutihi, walikimbia kwa sababu ya hofu, wameliogopa jeshi la aina hiyo na kibri cha mwenye kuliongoza jeshi hilo, alikuwa ni mbabe Abraha. Kwa hiyo wenyeji wa Maka wakakimbia. Wa arsala Allahu ta'ala ala jaishi Abraha, Allah akalitumia jeshi hilo la Abraha tuyuran ndege wengi, sudan weusi weusi, ndege weusi, Ndo wale wanaitwa sparrows, huku Pemba wanaitwa mbiliwili, wengine wanaita videge msikiti. Sijui hapa wanaitwaje wale. Wanajenga kwa udongo nyumba zao, zinakuwa imara, wanagandika kwenye kuta huko. Wanaitwaje wale? Ndio hivyo hivyo mbiliwili, vijumba mshari. Basi wakatumwa ndege wale weusi. Ma kulli tairin thalathatu ahjarin, kila ndege mmoja kabebeshwa vijiwe vitatu. Hajarun fi manaqirihi, jiwe moja anabeba mdomoni kama punje ya mtama hivi kakamata. Wa hajarani fi rijlaihi, na vijiwe viwili kashikilia kwenye miguu yake miwili. Anaruka lakini ana silaha zake tatu, makombora matatu. Faramatuhum atuyuru bilhijara, wale ndege wakawa wanawapiga wanajeshi wa Abraha kwa yale mawe yao. Kila ndege ana anwani ya sake, shafundishwa wewe unampiga nani na nani na nani. Hawachanganyi madawa wakapiga ndege wawili mtu mmoja. Kila ndege ana anwani, mimi ninampiga yule na yule na yule. Kwa hiyo wakafanya ndege hao mashambulizi, wakawapiga hawa watu waliokuwa na jeshi linalotumia ndovu. Fakana alhajaru yadkhulu fi ra'si rajuli, kijiwe hicho kilikuwa kinaingia kwenye kichwa cha mtu, yani anatunga ndege hakosei. Hakuna ndege ambaye kapoteza silaha yake ikaanguka pasipo. Kijiwe kinaanguka kwenye kichwa cha mtu, fayakhruju min duburihi, kinatokea kwenye utupu wake wa nyuma, yani kinapita katikati mpaka chini kwenye makalio. Fayarmihi juthatun hadima, akirembewa mtu anabaki kama ni mzoga tu uliotawanyika tawanyika, hajulikani hata sura yake. Yani ikishatoboa mtu inatoboa na huyo mnyama aliyepandiwa na huyo mtu, na mnyama mzima anateketea, pamoja na ukubwa wake ndovu na udogo wa hicho kijiwe, lakini kilikuwa kinachambua chambua kila kitu. Hata ahlakahumullahu, mpaka Allah akawateketeza wote, wadamarahum, na akawaangamiza, an akhirihim, mpaka mtu wao wa mwisho. Yani kama walivyoondoka kwao Yemen, isabu yao yote ile ikafia hapo Maka, hakurudi hata mmoja. Hata na huyo bosi wao naye, ingawaje yeye hakupigwa kwa kijiwe kama wanavyosema wengine, lakini yeye alikufa njiani wakati anarudi peke yake. Alikufa, alipatwa na ugonjwa, akawa viungo vyake vinapooza, vinanyofoka nyofoka kama mgonjwa wa ukoma hivi, mpaka akamalizika njiani Abraha. Wakanat qissatuhum ibratun lilmu'tabirin, mkasa wenyewe wa watu hawa ukabakia katika dunia ni mazingatio kwa watu waliokuwa na akili ya kuzingatia, ikawa ni somo kubwa duniani. Qala Abu Suudi, mwanawachuoni Abu Suudi anasema, wa ta'liqu ru'ya, aya imeanza alam tara, na hiyo tara inatokana na neno arru'ya, kuona kwa macho. Kwa hiyo kutundikiwa lugha ya kuona kwa macho, bikaifiyati fi'ilihi, kwa sababu ya aina ya kitendo alichokifanya Allah kuwafanyia waja wake hao jalla wa ala. Kaifa faala rabbuka, alam tara kaifa faala rabbuka, hukuona namna gani kafanya Mola wako. Kwa hiyo sio lazima kuona kwa macho, yani ni tukio, unawezekana ukaambiwa umeona kilichotokea Ukraine wakati hujenda Ukraine, utaonaje? Mfahamiana? Lakini ilmu ya lile jambo ipo mikononi mwa watu, midomoni mwa watu inazungumzwa. Kwa hiyo ni kuona kwa jicho la moyoni kwamba elimu ya hilo jambo, hadithi yake we unaifahamu. La binafsihi, sio kwamba kaona mwenyewe kwa macho yake ya kawaida, kwa nafsi yake. Bi an yuqala, kwa kusemwa, alam tara ma faala rabbuka, hujaona alichokifanya Mola wako. Bimaana una elimu ya hicho kitu, Umekifahamu? Umesimliwa? Hii lugha tu iliyotumika kuulizwa hujaona, ijapokuwa jambo lenyewe wewe hujashuhudia, hilo maana yake litahwili alhaditha, kuonyesha tukio lenyewe lilikuwa ni tukio kubwa na unatakiwa uzingatie, ujue maana, sababu ya mkasa mzima ulivyokuwa. Wa idhanun biwuquiha, na unatakiwa moyoni mwako ufahamu kwamba hili suala lilitokea kweli na watu wengi wanalijua. Kama wewe hujui, mbona hili suala ni maarufu, watu wengi wanalifahamu. Ala kaifiyati hailatin, lilitendeka tukio lenyewe kwa namna iliyokuwa inatisha. Tukio limetendeka katika dunia hii hii mchana, watu wanashuhudia, na lilitokea kwenye hali ya kutisha mno. Wa hayatin ajiba, na ilitokea jambo lenyewe katika namna ya kustaajabisha, ni tukio la ajabu kabisa. Dalatin ala aidhami qudratillahi taala, tukio lenyewe lilivyotokea linaonyesha ukubwa wa kudra ya Allah. Allah ana uwezo mkubwa, na Allah huwa anasema walillahi junudu samawati wal ardi, Allah ana majeshi mbinguni na ardhini. Chochote katika viumbe vyake anaweza akakitumia kama jeshi. Anaweza kuutumia upepo kama alivyoutumia kwa watu wa Adi. Wababe walidiriki kusema man ashaddu minna quwwa, nani ana nguvu kuliko sisi dunia hii? Wakaangamizwa na upepo tu, wakateketea wote. Watu wa Luti waliangamizwa kwa sauti tu, pigwa ukelele uliokuwa umezidi uwezo wa masikio yao kusikia, ikawa ni sababu ya kuangamia. Kila kitu duniani Allah anaweza akakitumia kama silaha au kama jeshi. Watu wa Nuhu nao waliangamizwa kwa maji, wakateketea wote. Kwa hiyo hawa walipigwa na ndege. Hiyo inaonyesha uwezo wa Allah subhanahu wa ta'ala, wa kamalu ilmihi wa hikmatihi wa sharafi rasulihi sallallahu alayhi wasallam. Pia tukio lenyewe linatuonyesha ukamilifu wa hikma ya Allah. Allah ni mwenye mbinu kuliko wenye mbinu wote, anapanga mambo yake kwa hikma. Wa sharafi rasulihi, na pia anatuonyesha heshima ya huyu mtume wake ambaye mwaka huo ndo kazaliwa. Kwa hiyo pale ambapo keshaleta mtume wake, japo hajamkabidhi risala, pasifanyike mambo ya ajabu ajabu, akatoa somo kubwa, lesson kwa watu wote duniani. Fa inna dhalika min alirhasati, hii ni katika dokezo muhimu zinazoonyesha umuhimu wa jambo lenyewe na kwamba pahala hapo pana tukio muhimu la kuletwa mtume wa Allah subhanahu wa ta'ala. Limaruya, kwa kile kilichosimliwa, anna alqissata waqa'at fi sanati allati wulida fiha an-nabiyu alayhi salatu wassalam. Imesimliwa kwa kauli nyingi mashuhuri tukio hili la kuangamizwa kwa jeshi la Abraha ikalindwa Alkaaba lilitokea kwenye mwaka ule ule ambao ndio mtume alizaliwa, mwaka 570 miladia. Alam tara kaifa faala rabbuka bi ashabil fil, huoni namna gani alivyofanya Mola wako kuwafanyia watu waliokuwa na jeshi lenye ndovu. Alam yaj'al kaidahum fi tadlilin, kaid ni ile mission nzima au operation waliopanga. Walijipanga vizuri, wakajua tunakwenda na jeshi ambalo watu wa Maka hawawezi kuresist, hawatoweza kupigana na sisi, na wakishika silaha tunawaangamiza wenyewe wote, alafu na mji tunavunja. Walikusudia shari. Kwa hiyo Allah anasema walipanga jambo kubwa, ndio hiyo kaid, military operation. Faj'ala alam yaj'al kaidahum fi tadlil, haukuona jinsi Allah alivyojalia mpango wao mzima ukafeli, ukaishia katika tadlil, umefeli. Alam yuhlikuhum wa yaj'alu makrahum wa sa'yahum fi takhribi alkaaba, hukuona jinsi Allah alivyowaangamiza akajalia mpango kazi mzima walioufanya Na juhudi waliotumia ya matayarisho ya kwenda kuivunja Alkaaba, fi daya'in wa khasari, ikaishia katika kufeli na wakaishia katika hasara. Gharama kubwa wametumia, alafu hawakufanikiwa hata kwa robo, hata kwa 1% hawakufanikiwa walichokikusudia, zaidi ya hasara tu. Wa arsala alaihim tayran ababil, na angalia jinsi Allah alivyowapelekea jeshi lake la ndege waliopangwa vikosi kwa vikosi, vikosi vya ndege ndo vikafanya mashambulizi ya anga. Yani maana yake wasallata alaihim min junudihi, Allah aliwasalitisha watu wa Abraha kwa kutumia jeshi lake tairan, ambalo ni jeshi la ndege. Atatuhum jamaatin jamaatin, ndege hawa walikuwa wanakuja kuwashambulia watu kwa vikosi vikosi, hawakuja wote kwa pamoja, walikuwa wanakuja kwa utaratibu maalum. Wanakuja wachache wanapiga, wakimaliza wanaondoka, wanakuja wengine wanapiga, na wengine wanakuja wanapiga. Jeshi kubwa, lakini halikuwa na uwezo wa kuwapiga hao ndege wadogo wadogo. Na ndege wadogo, lakini silaha zao walizotumia zilikuwa zina maangamizi makubwa. Kwa hiyo Allah alitumia jeshi lake hilo dhidi ya jeshi la wanadamu waliokuwa wanataka kuvunja heshima ya mji mtukufu ambao tangu unajengwa mwenyewe amesema waman dakhalaha kana amina, anaingia kwenye eneo hili yuko kwenye amani. Hili ni eneo la amani. Hao walikuwa wanataka wakafanye fujo kwenye eneo la amani. Kwa hiyo mwenyewe mwenye eneo kalilinda eneo lake. Wakaja hawa ndege vikosi kwa vikosi, mutatabiatin ba'dhuha fi ithri ba'dhin, vinakuja kwa nidhamu maalumu. Kinakuja kikosi kimoja kinapiga, halafu kikiondoka ndo kinakuja kingine kinapiga. Wa ahatat bihim min kulli nahiyatin, na hawakuwa na uwezo wa kuondoka kukimbia, kwa sababu ndege waliwazunguka hawa watu kila upande. Walikuwa wanazunguka zunguka juu, waliokuwa na zamu ya kuja kushambulia ndo wanashuka wanashambulia, wanaondoka, wanashuka wengine. Tarmihim bihijaratin min sijil, hawa ndege walikuwa wanawarembea watu waliopandia ndovu, kwa hivyo vijiwe vilivyosokotwa kwa udongo wa motoni. Yani takdhifuhum bihijaratin saghiratin, ndege hawa walikuwa wanawapiga wanajeshi wenye tembo kwa vijiwe vidogo vidogo. Min tinin mutahajirin, vijiwe hivi vimetengenezwa kwa udongo uliosokotwa. Sisi wakati wa utoto wetu kule shamba tulikuwa tunatengeneza udongo ule unatiwa maji, tunatengeneza towe ndogo ndogo, tunatumia kwenye manati kupigia ndege. Nadhani mnazifahamu towe ndogo ndogo, ukipenda unazichoma kama kinavyochomwa chungu, lakini ile hata ukianika juani ikishakuwa ngumu tu basi unapigia. Sasa hivyo sijui viliandaliwa vipi mpaka vikawa makombora yenye kuripuka. Allah mwenyewe ndo anajua, ndo mwenye taaluma kuliko sisi. Allah ndo mwenye ilmu kuliko sote sisi. Kasema wama utitum minal ilmi illa qalila, nyinyi hamjapewa elimu isipokuwa chache. Yote hiyo vinu vya nyuklia, sijui sayansi na teknolojia, computerization na vitu vingine, Allah anasema sijakupeni elimu isipokuwa ndogo tu. Elimu tulionayo sisi ni ndogo, yeye mwenyewe ndo mwenye elimu Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo vijiwe vidogo vidogo wakakabidhiwa ndege, viumbe ndege, hawana ofisi wala vyuo kama wamehitimu kwenye chuo kikuu cha kijeshi. Kawatumia Allah viumbe wake hao, hujui training wamepewa saa ngapi na ile nidhamu yenyewe ya kufanya mashambulizi, lakini wakaja kwa discipline ya hali ya juu, wakatumia silaha zao na hawakulose target, wakapiga wakateketeza jeshi zima kwa mpango wa Allah subhanahu wa ta'ala, vijiwe vidogo vidogo. Kaannaha risasatun qatila thaqiba, utafikiri ni makombora yenye kuua yanatoa moto. La tahsulu ila ahadin illa qatalathu, kijiwe hakimpigi yoyote isipokuwa kinamteketeza tu. Hiyo ndio operation iliyofanyika mwaka 570 Maka pale. Faja'alahum ka'asfin ma'kul, Mwisho wa operation kumalizika, Allah akawajalia waliokuja na ndovu, utasema matapishi tu, vitu vilivyoliwa vikatapikwa kama matapishi tu, humjui kama ni mtu au mnyama. Fajaalahum kawaraqi shajari, akawajalia kama majani ya mti hivi, majani ya miti, alladhi, majani ambayo asafat bihi rihu, yanapeperushwa na upepo, makavu kama yametafunwa, halafu yakatapikwa yakawa yamekauka matapishi hayo. Sasa yale majani majani tena yaliyobakia huwa hayana stability, hata upepo tu unayapeperusha. Kwa hiyo na hawa hata hapakuwa na haja tena ya kutafuta marehemu tufanye mazishi na nini, ni vitu vilivyobakia, si vya kuhangaisha tena watu. Umefahamu eh? Kwamba tutafute sijui tu makaburi tufanyeje? Wameni Allah alivyowaneemesha Makureishi, yani walikusudiwa vibaya, hata na wao wangeangamia kwa nguvu kubwa iliyoingia hapo, lakini Allah pia kwa tukio lile aliwahami Makureishi. Hiyo ni neema katika neema alizowapa, kama tulivyosoma sura ya jana, kawasevu ili wapate fursa ya kuendelea kwa amani na biashara zao. Umefahamiana eh? Wasibughudhiwe na mtu. Kwa hiyo maadui wameangamizwa. Kitendo cha kuangamizwa maadui kikawa pia ni tishio kwa maadui wengine, wakawa wanahusiana, jamani, chonde chonde, watu wa Maka, watu wa Mungu wao eh? Pale walimjua Mungu ana uwezo, mpaka wao makafiri wenyewe wakawa wanaambizana, watu wa Mungu wao bwana, msiwataaradhi kwa ubaya. Kwa hiyo tukio lilivyotokea lilionyesha neema ya Allah aliyowaneemesha Makureishi, bidafi al-adwi anhum, kwa kule kuwakinga na shari ya adui yao. Walikusudiwa vibaya, Allah akawahami. Fakana yajibu alaihim an yaabudu llaha wa yashkuruhu. Kwa hiyo kwa kukumbushwa tukio hili, Makureshi walikuwa wana wajibu wa kumwabudu Allah peke yake, wamshukuru kwa neema zake nyingi alizowaneemesha. Wao hawakupaswa kuwa wambelembele kumpinga mtume wa Mungu aliyetumwa kwao. Walipaswa, kana yajibu alaihim, ilikuwa ni wajibu kwa Makureshi an yaabudu llaha wa yashkuruhu ala ni'maihi, wamwabudu Allah peke yake bila ya kumshirikisha, na wamshukuru kwa neema zake nyingi alizowaneemesha. Wafiha, na pia katika tukio zima, mkasa mzima huu, maa dhalika, pamoja na hizo neema walizoneemeshwa Makureshi, ajaibun wa gharaibun, ndani yake, ndani ya tukio hili kuna maajabu mengi na mambo mageni mapya. Hapa watu wanapata maarifa mengi, wanajifunza vitu vingi kwa tukio hili moja. Min qudratillahi, katika uwezo alionao Allah subhanahu wa ta'ala, ala lintiqami min a'daihi, uwezo alionao Allah wa kulipiza kisasi dhidi ya maadui zake. Anaweza kiumbe mwenzio akakukusudia shari na mwenyewe akawa na uhakika shari hiyo atakufikishia kwa sababu uwezo anao na huwezi kumzuia, lakini yeye mwenyewe akaja akajiona kafeli kwa njia za maajabu kabisa, na ana hakika kufeli kwangu si kwa sababu ya uwezo niliyekusudia kumfanyia uadui. Ndo kitendo kilichotokea hapo. Qala fil bahri, amesema shekhe aliyeandika tafsiri ya Qur'ani, tafsiri hiyo inaitwa Al-Bahrul Muhit, ndo akasema kala fil bahri, sio maana yake kasema baharini. Kuna kitabu cha tafsiri ya Qur'ani kinaitwa Al-Bahrul Muhit. Kwa hiyo kwenye tafsiri hiyo shekhe wake kasema hivi: kana sarfa dhalika al-adwi al-azimi, lilikuwa tukio la kumtokomeza adui huyo mkubwa, amu maulidihi as-sayyid alayhi salam, amu maulidihi as-said alayhi salam. Tukio hili lilitokea mwaka ambao ndio aliozaliwa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Irhasan binubuwatihi, ilikuwa kama ni ishara ya kwamba sasa hapa Maka pana jambo tofauti na mlivyozoea, kuna kitu kikubwa kitukufu hapa kinalindwa. Idh majiu tilka tuyuri, kwa sababu kuja kwa wale ndege. Ndege wanajulikana maarufu, Lakini walichokifanya ndege hawa si cha kawaida. Ndege hawa wanakaa na watu majumbani, si wagomvi, lakini vile walivyofanya siku ile si jambo la kawaida. Kwa hiyo kuja kwa ndege wale na wakafanya walichokifanya, ala alwasfi almanquli, kwa huu wasifu uliosimuliwa hapa, walifundishwa saa ngapi hawa ndege? Kambi gani walikwenda kufanyishwa mazoezi? Watu lazima wanafanya mazoezi kwa siku nyingi ndo mpaka wakawa na uwezo. Hawa ndege hawa walifundishwa lini? Nani mwalimu wao? Kambi gani walichukua mazoezi? Yaani ni vitu vingi vya kujiuliza. Vitu hivyo min khawariqil adati, ni katika miujiza, ni mambo ambayo sio ya kawaida, ni katika mambo ya miujiza. Min khawariqil adati, ni katika mambo yaliyokhalif ada ya kimaumbile. Walmuujizati almutaqaddima, na ni miujiza mikongwe. Allah kaonyesha uwezo wake, ni mambo ya miujiza, ni mambo yaliyo nje ya utaratibu wa kimaumbile wa kawaida. Baina aidil anbiyai alayhimus salam. Miujiza kama hii mara nyingi Allah huwa anaileta kwa kutumia mitume wake. Sasa mwaka huu kilipotokea kisa hiki, hapa hakukuwa na mtume aliyepewa risala, lakini ilikuwa kwa hili lililotokea ni ishara kwamba pana jambo kubwa na muhimu tukufu katika eneo hili litatokea. Waqad ahlakahumullahu ta'ala, Allah amewaangamiza wababe wale wenye jeshi kubwa linalotumia wanyama wenye nguvu, biadhafi junudihi. Allah kaonyesha maajabu kwa kutumia viumbe wake dhaifu mno, videge vidogodogo sana. Adhafu junudihi, vijeshi vidhaifu alivyovitumia Allah. Wa hiya tairu, na vijeshi vyenyewe ni ndege wadogo wadogo, allati, ndege ambao laisat min adatiha annaha taktulu, tabia yao na mazoea tulivyowazoea wale ndege sio wauaji, si wauaji kabisa. Lakini siku ile walibadilika kwa tukio lile, wakafanya operation moja kabambe sana pale Maka. Kwa hiyo ni tukio ambalo ukilizingatia ndani yake mna maajabu mengi yanayoonyesha uwezo wa Allah subhanahu wa ta'ala. Alam tara kaifa faala rabbuka, huoni namna gani alivyofanya Mola wako, bi ashabil fil, kuwafanyia watu wa jeshi la ndovu. Alam yaj'al kaidahum fi tadlil, si alijalia Allah mpango kazi wao walioupanga pale na mkakati mzima ukaishia kufeli, hawakufanikiwa na walilokusudia. Wa arsala alaihim tayran, na Allah aliwatumia ndege ababil waliokuja kwa nidhamu, kwa vikosi vidogo vidogo, kwa utaratibu maalum. Tarmihim bihijaratin, ndege hawa walikuwa wanakuja kuwapiga watu kwa mawe, min sijil, yanayotokana na udongo uliosokotwa umeandaliwa uwe kombora au silaha. Faj'alahum ka'asfin ma'kul, baada ya kupigwa kwa vijiwe hivyo akawajalia askari hawa wababe kama majani yaliyoliwa kisha yakatapikwa, yakakauka matapishi yenyewe. Hivyo ndivyo walivyoishia. Suratul Fil imeishia hapo, na kwa leo inatosha kuwa ni darsa yetu inshallah. Tamma biaunillahi tafsiru Suratul Fil, imetimia kwa msaada wa Allah tafsiri ya Suratul Fil. Alam tara kaifa faala rabbuka bi ashabil fil, huoni namna gani alivyofanya Mola wako kuwafanyia watu wa jeshi la ndovu. Alam yaj'al kaidahum fi tadlilin, kwani si alivijalia vitimbi vyao vikaishia katika kufeli, viliishia kwenye udhalilifu, havikuzaa matunda. Wa arsala alaihim tayran ababil, na Allah aliwatumia ndege waliopangwa kwa vikosi vyenye nidhamu maalum. Tarmihim bihijaratin min sijil, ndege hao wakawarembea watu kwa mawe ya udongo wa motoni uliotayarishwa vizuri. Faj'alahum ka'asfin ma'kul, waliopigwa na vijiwe hivyo Allah akawajalia kama matapishi tu, majani yaliyoliwa na wanyama Alafu wakayatapika au wakayaenda haja, yakakauka. Ndivyo walivyokuwa baada ya kupigwa kwa vijiwe vya moto. Wallahu a'lamu, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.